Kamati ya ALART kutoka mkoa wa Arusha imefanya ziara ya kikazi wilayani Longido katika kukagua maendeleo ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo inayotekelezwa katika wilaya hiyo. Ziara hiyo iliyolenga kuhakikisha kuwa fedha zinazotolewa kwa miradi ya serikali zinatumika ipasavyo na kwa manufaa ya wananchi. Akizungumza baada ya ukaguzi wa miradi, katibu wa kamati hiyo Bwana Juma alisema kuwa ameridhishwa na kasi ya utekelezaji wa miradi mbalimbali hususan kwenye sekta za afya na elimu. Miradi iliyotembelewa na kamati hiyo ni pamoja na ujenzi wa vyoo matundu 18 katika shule ya msingi Kimakoa uliogharimu shilingi milioni 50.5, ujenzi wa majengo mapya katika shule ya sekondari Longido Samia na umaliziaji wa bwalo kwa gharama ya shilingi bilioni 1.45 pamoja na ujenzi wa shule mpya ya sekondari ya Kimakoa yenye thamani ya milioni 584 na mradi wa afya katika zahanati ya Namanga ikiwemo ujenzi wa vyoo matundu 5, kuchomea taka, mnara wa maji na sehemu ya kunawia mikono kwa gharama ya shilingi milioni 45.
Kwa jina anaitwa Juma Okororo, ni mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Karatu, lakini pia ndio katibu wa ALART wa mkoa wa Arusha. Leo tuko katika wilaya hii ya Longido na madhumuni makubwa ya ziara ya hapa Longido ni jumuiya hii ya ALART kutembelea miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanyika hapa katika wilaya ya Longido. Sisi huwa kunakuwa na ratiba kutembelea wilaya tofauti tofauti, lakini kazi kubwa ni kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo na kutoa ushauri. Na leo katika wilaya hii ya Longido tumeweza kutembelea katika zahanati hii ya Namanga. Tumetembelea zahanati ya Namanga na tumekagua mradi na tunawapongeza sana viongozi wa halmashauri hii ya wilaya ya Longido kwa kazi kubwa ambayo wanaifanya, hasa usimamizi wa miradi hii. Tumeuona mradi huu wa zahanati ni mzuri na tuendelee kuwapongeza. Lakini pia tumetembelea katika sekondari hii ya Kimokoa, sekondari kubwa ambayo ndio inajengwa yenye jumla ya takriban shilingi milioni 584. Shule hii inajengwa na kweli tumeona jitihada kubwa ambazo zinafanyika na halmashauri hii ya Longido, lakini pia na serikali kwa ujumla kwa kuleta pesa hizi kubwa. Na pia tumeweza kutembelea katika shule ya msingi Kimokoa, pia nako tumekagua miradi mbalimbali ambayo inatekelezwa katika shule hii ya msingi, na hatimaye tumeweza kufika katika shule kubwa ya wasichana ambayo inajengwa hapa kwa jina la Samia Girls Secondary School hapa Longido, yenye jumla mradi huu unatekelezwa kwa takriban shilingi bilioni 4 za Kitanzania. Na mradi huu fedha imetolewa na serikali kuu, na ALART imetembelea, imekagua na imeweza kutoa mawazo yake mbalimbali kwa ajili ya kuendeleza huu mradi, lakini pia imepongeza juhudi kubwa ambazo anafanya. Mimi kwa niaba ya ALART, lakini pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa ambayo anaifanya. Kwa hiyo unaona jinsi gani serikali yetu ya awamu ya sita inavyofanya kazi kubwa, lakini pia inavyojali wananchi wake kwa ajili ya kuleta maendeleo mbalimbali katika halmashauri hii ya wilaya ya Longido.
Kwa upande wake, kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Longido Bwana Tori Dagaro alishukuru kamati hiyo kwa ziara yao na maoni yao kuhusu kuboresha utekelezaji wa miradi hiyo.
Ya Longido peke yake tuliotembelea jana ni ya zaidi ya shilingi 1.7 billion kwenye halmashauri moja. Ni fedha nyingi sana. Sisi kupata fedha ni jambo moja, lakini kutumia zile fedha na kuonyesha thamani ya fedha ni jambo la pili. Lakini kuna kubwa ambalo la muhimu zaidi, kulinda miradi husika ili lengo la miradi hiyo ikapate kuonekana. Kuna jambo ambalo tumejifunza pia jana zuri sana pale kwenye ujenzi wa sekondari ya Kimokoa. Mradi umeanza mwezi wa 9 nafikiri, leo Januari umefika pale ulipofika. Tumeona pia thamani ya fedha kwa macho yetu. Kwa hiyo tuwapongeze Longido kwa usimamizi mzuri.
Ziara ya kamati ya ALART ni sehemu ya juhudi za serikali ya mkoa wa Arusha katika kuhakikisha kuwa miradi yote ya maendeleo inakamilika kwa wakati na kwa viwango vinavyokubalika ili kuimarisha ustawi wa wananchi. Jina langu ni Irene Morgan.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.